Kiangazi, utovu wa usalama na mapigano ya mara kwa mara ni changamoto kuu kwa wafugaji na jamii zinazoishi katika maeneo kame nchini. Wakazi wengi katika maeneo haya hukumbwa na wakati mgumu wa kuyatimiza mahitaji yao. Ila uwepo wa gundi ya mizeituni kwa wingi katika maeneo haya ni ishara na ithibati tosha kwamba upo uwezekano kwa wafugaji na wakazi katika kaunti hizi kupata njia mbadala ya kuyashughulikia mahitaji yao ya kila siku. Utafiti wa miaka ya hivi majuzi kuhusu uwepo wa rasilimali hii muhimu katika maeneo haya umebaini kwamba wafugaji wengi wameanza kuchangamkia shughuli za kuvuna na kuuza gundi ya mizeituni na kuifanya kwa kitega uchumi mbadala na tegemeo muhimu la maisha mbali na ufugaji.
These products, non-wood products, are found in our county, especially in Laisamis sub-county, in Moyale sub-county, and North Horr sub-county. And if you see these resources, they are there, but the community, the knowledge on how to exploit and make use of these resources is very low.
Maisha katika maeneo kame yamezidi kuwa magumu. Vipindi na majira marefu ya kiangazi, wizi wa mifugo na uhasama wa jamii na ukoo ambao mara nyingi huishia mauaji ni baadhi tu ya changamoto ambazo zimeshamiri katika sehemu hizi. Hata hivyo, maeneo haya yamesalia kuwa muhimu zaidi kwa uzalishaji na ukuzaji wa mali asili mbalimbali, wakiwemo mifugo na wanyama pori. Kwa mfano, licha ya hali na mazingira haya magumu, maeneo kame yanakisiwa kuwa himaya ya asilimia 25 ya watu kote nchini, huku zaidi ya asilimia 70 ya mifugo waliomo nchini Kenya wakiripotia kupatikana katika maeneo haya kame. Isitoshe, asilimia 90 ya mbuga na hifadhi za wanyama pori nchini zinapatikana kwenye sehemu hizi kame.
Mara kwa mara wanapata janga la ukame, mizozo kati ya jamii kwa jamii, pia maneno ya mazingira, jinsi ya kuhifadhi mazingira na jinsi ya kuhakikisha kwamba mizozo kati ya jamii zimepunguzwa.
Yeah, so that's the challenge that we want to address with Imara, so that pastoralists can actually see that there is another alternative livelihood apart from livestock that they can engage in. Because gums and resins is directly connected to conservation, is directly connected to environment conservation. And Imara is a natural resource project program.
Aidha, uhaba au ukosefu wa huduma za afya na tiba kwa mifugo katika kaunti nyingi zipatikanazo katika maeneo kame huchangia kushamiri kwa changamoto za afya kwa mifugo, hivyo kusababisha maangamizi kwa mifugo wengi na kuishia hasara kubwa kwa wafugaji. Ni kutokana na hali hii ndipo habari za wakazi kuanza kuchangamkia vitega uchumi mbadala zimeshamiri. Na hata katika utafiti, utunzi na utekelezaji wa sera mahususi kuhusu swala hili, lengo kuu limekuwa kuwalinda wafugaji dhidi ya makali ya kiangazi, ukame na njaa.
As a county, we have mapped the areas and we are working with the communities. And if you see the people who collect these resources, the gum and resin, are the herders. And the same herders are the ones selling. So there is that kind of the importance that they have attached to these three species. And the destruction is less because we have the environmental management committees in each sub-county who are engaging the collectors and the marketers of this gum and resin. So the environmental management committees are educating and at the same time, kind of educating the community why there is need to conserve the tree itself, because once it cuts, you will not have the gum and resin.
Uvunaji na uuzaji wa gundi ya mizeituni ni kiashiria na ithibati kamili kwamba yapo mabadiliko ya mitindo ya maisha, hasa kuhusu shughuli za uchumi katika maeneo haya. Utambuzi wa kitega uchumi mbadala katika kaunti zipatikanazo katika maeneo kame unatoa mwamko mpya kuhusu mbinu mbadala za kujitegemea, ikiwemo uimarishaji wa mapato. Na ikizingatiwa kwamba si lazima miti hii aina ya mizeituni ikatwe na kuangushwa ndipo gundi ipatikane. Faida muhimu katika shughuli nzima ni kwamba itawachochea wakazi kuhifadhi mazingira.
Badala mi kuchukua mbuzi moja na kwenda kuuza, ninaenda kwa miti yangu ambaye pia imekuwa mbuzi ingine. Mi nachukua hiyo kitu, hiyo miti iko naye, napeleka sokoni, nanunua mahitaji ya nyumbani.
So inanifanya, inaniboost pia kwa upande wa nyama, inanifanya niinuke kwa nyama. So iko na msaada kubwa sana, na ni kitu ambaye sijameesha, imetoka naturally. Mwenyezi Mungu amenipa hii ni kitu ambaye Mwenyezi Mungu amenisaidia nao.
Ufanisi wa mitindo mipya ya maisha miongoni mwa jamii za wafugaji unahitaji mipango mahususi, ikiwemo kutambua kwamba zipo rasilimali muhimu na mali asili katika maeneo kame zilizo na uwezo wa kufanikisha juhudi za wakazi kujitegemea. Faida sio tu uhuru wa kutotegemea mifugo, bali ufahamu kwamba mali asili hizi zina uwezo wa kuzalisha hata katika majira ya ukame na kiangazi. Si ajabu mbali na gundi ya mizeituni, yani gum arabic, kutoka kwa mti aina ya Acacia Senegal au Acacia seyal, zipo rasilimali nyingine zifahamikazo kwa jina resins. Mfano ni manemane almaarufu mair kutoka kwa mti aina ya Commiphora myrrha, haradali au hagar kutoka kwa mti aina ya Commiphora hollisiana na marashi aina ya frankincense ama ubani kutoka kwa mti aina ya Boswellia neglecta. Nchini Kenya, gundi ya mizeituni na nyinginezo hupatikana kwa wingi katika kaunti 7 zikiwemo Marsabit, Wajir, Garissa, Mandera, Turkana, Samburu na Isiolo.
Tunapoendelea kufanya hivyo, akina mama hata kama pengine mifugo ikihama, hawatakuwa na ile hali ya kusema kwamba food aid. Watakuwa wakiuza na wanaweza kupata lishe kwa watoto, wanaweza kupata kusomesha watoto, wanaweza kupata chakula kwa manyumbani zao.
Wakati kama hii sasa mali hapana iko dunia hii, wako Samburu district. Nafikiri ile kidogo kidogo hawa wamepata, wamesaidia hawa kulea watoto yao, au saa ingine transport ya mtoto ya shule, au matibabu saa ingine kugonjeka, ndio naona wametusaidia sana.
Katika kaunti ya Marsabit, wakazi wengi wameng'amua kwamba licha ya changamoto za ukame na kiangazi ambazo zimekuwa zikiwaangamiza mifugo wao kwa wingi, tumaini lingalipo katika vitega uchumi mbadala. Sasa wengi wao hawategemei ufugaji na maisha ya kuhamahama kwa wingi jinsi ilivyokuwa kitambo. Hapa ni katika kijiji cha Ndigir katika eneo la Laisamis, kaunti ya Marsabit. Manyata hizi hazina watu isipokuwa tu kina mama wachache. Wazee na wanaume kwenye maboma haya waliondoka na mifugo wao kwenda katika kaunti jirani ya Samburu kwa kusudi la kusaka lishe kwa mifugo wao. Ishara tosha kwamba kiangazi na ukame wa muda mrefu ni tatizo kubwa. Kwa sasa manyata hizi zipo chini ya uangalizi wa kina mama. Hata hivyo, wakiwa wamesalia nyumbani kutunza boma, kina mama hawakai tu pasi na kufanya chochote wakiwasubiri wanaume wao. Wao pia wamejitosa katika shughuli mbadala za kuchuma. Wanachokitega uchumi mbadala kinachowezesha kuwa huru na kujisimamia kiuchumi. Hiki ni kikundi cha wanawake kutoka jamii ya Warendile. Ni kina mama wenye malengo na mipango mahususi ya kuelekeza mustakabali wao. Hatua kwa hatua, bega kwa bega, wakishikana mikono, wanapiga hatua muhimu kuelekea uhuru wa maisha, ukiwemo uchumi thabiti na maisha ya kujitegemea.
Tunapoendelea kufanya hivyo, akina mama hata kama pengine mifugo ikihama, hawatakuwa na ile hali ya kusema kwamba food aid. Watakuwa wakiuza na wanaweza kupata lishe kwa watoto, wanaweza kupata kusomesha watoto, wanaweza kupata chakula kwa manyumbani zao.
Wakati kama hii sasa mali hapana iko dunia hii, wako Samburu district. Nafikiri ile kidogo kidogo hawa wamepata, wamesaidia hawa kulea watoto yao, au saa ingine transport ya mtoto ya shule, au matibabu saa ingine kugonjeka, ndio naona wametusaidia sana.
Tulipatana nao muda mfupi tu kabla ya kuukwea mlima uliopo karibu kwa madhumuni ya kuvuna gundi ya mizeituni almaarufu gum arabic kutoka kwa mizeituni ama acacia trees ambayo humea katika kaunti ya Marsabit na maeneo mengine ya karibu kwa wingi.
Tol bicha kolo irenna warto qal la khabo ibe lirtol sorabta de toro halirenna. Kolo saw nya ko khani ma khabo ko khani nya qiyawanna kina ko khana ay daga tahari ko tayrenna urso bi'inna nami.
Hata kama hatujapiga step kubwa sana, tumepiga step kadhaa. Tumejua sasa kumbe hata kwetu iko kitu unaweza faidika naye. Chakula ile unaweza pata kwa miti ya kienyeji kama hii, na sio ya kuomba mtu, miti tu iko kwa area yetu.
Wakiwa wamejihami kwa vifaa na vyombo maalum na muhimu kwa kazi hiyo, wanaikwea milima ima kwa ajili ya kuvuna gundi ama kuchonga sehemu ndogo ndogo kwenye maganda ya mizeituni ili kuanzisha mchakato mzima wa gundi kuanza kuvuja kabla ya kuvunwa kwayo siku chache baadaye. Uvunaji wa gundi kutoka kwa mizeituni ni shughuli ambayo imeanza kwa kitega uchumi mbadala kwa wakazi katika kaunti ya Marsabit na jamii zote za ufugaji kutoka maeneo kame nchini. Ila kuu zaidi kwa shughuli hii ni kuwaondoa wanawake kutoka minyororo ya utumwa wa jamii kama vile kuwategemea wanaume na badala yake kuwaelekeza katika njia huru ya kujitegemea na kuifanya kwa shughuli ya pekee ambayo huendeshwa na wanawake.
So these are the characteristics that make gum arabic a very sought after commodity. When we talk about resins now, when they are distilled, they make essential oils, which are again very sought after. Frankincense in particular is one of the most popular essential oil around, definitely in the top 10. Myrrh and sweet myrrh, which are again distilled from two types of resins, which we can find in Kenya, they have more of a niche market again. They're not so popular and they're also very expensive.
Gum arabic iko na kazi yake katika utamaduni. Huwa inatumika kama chakula pia na inatumika kama unaona wakati ya jilali tunaitumia kama chakula, yani iko inaongeza nguvu mwilini. Hata ukiangalia kwa kampuni inatumia, makampuni inatumia kuongeza nguvu mwilini.
Mwanzo wa shughuli ni kuchonga sehemu ndogo ndogo za mti ili kuruhusu gundi ivuje na kisha kukiacha kidonda hicho kwenye maganda ya mti kwa siku kadhaa ili kuruhusu gundi ikauke kabla ya kuvunwa siku 3 baadaye. Iwapo gundi iliyokauka itakaa muda mrefu bila ya kuvunwa, sehemu iliyochongwa hufunikwa tena kwa maganda. Hata hivyo, shughuli nzima inahitaji utaratibu na tahadhari ya kiwango cha juu. Kwa mfano, mizeituni haistahili kukatwa au kuchongwa kwa kimo cha zaidi ya sentimita 2 chini ya ganda. Na iwapo mchakato mzima utatekelezwa kwa kuzingatia viwango na taratibu zifaazo, kila mzeituni unastahili kuzalisha hadi kilo 1.5 za gundi ya Arabic.
Goro kolora dot gaso kirri magaxa hanjala so guru aloro rijalade akorora. Tolle gonda kisigenya dakhani hagi so guro do diye irto ilinyo to koror jala daga chiggiche khokhani khaftargi.
Mti inaitwa hagar. Mti huu inatoa hur, na hur iko na market na iko na bei nzuri kulingana na sisi huku, kwa sababu tunapata 1 kilo na shilingi 550. Sasa hiyo ukipeleka sokoni unapata 500 yako na 50, ukipeleka kilo 5 umeuza mbuzi moja. So badala ya kuuza ile mbuzi, mimi naenda kichaka naokota ile mbuzi inabaki, ina replace mahali ile ningeuza.
We are glad that policies are coming up because this is a big industry, it's a multi-billion industry if aggregated together, only Kenya alone, and there's need to streamline.
Gundi ya mizeituni ni zao ambalo hutokana na miti aina mbili ya mizeituni, yaani Acacia Senegal na Acacia Seyal. Gundi itokana na mzeituni wa Acacia Senegal, ambayo wakati mwingi hufahamika kwa jina maalum la gundi ngumu, huuzwa na kununuliwa kwa bei ghali, ilhali gundi kutoka mizeituni ya Acacia Seyal huuzwa kwa bei ya chini kiasi.
Just like in the highland areas, milk industry is very structured in terms of setting up milk coolers for farmers to aggregate milk. Then they can actually have a bargaining power because they already have economies of scale for milk. So since milk is available there, we don't have milk here unless it's camel milk. We already have gums and resins, which we can do a planning for it. We can project volumes. We can actually project number of people. We can have a model where we set up aggregation centers, basically to protect communities, to protect community interests in terms of exploitation.
Zao hili linao uwezo mkubwa wa kuwa kitega uchumi kikuu na muhimu kwa wakazi waishio katika sehemu kame. Ubora wa zao hili ni kwamba ni mali asili na rasilimali ipatikanayo kwa wingi, huku uvunaji walo ukitajwa kuwa salama kwa mazingira.
Currently, the Forest Conservation and Management Act of 2016, the subsidiary law on the gum and resin, non-wood products regulation is still not passed. So as county government, once that is passed and it's law, will come up with gum and resin regulations that will look and how best to harvest, How best to train the communities on the collecting, providing the protective gears, because some of these trees are very, they have thorns and all that, protective gears, and marketing is the best thing, and the factories. So the gum and resin regulation will look at how the product is harvested, the sustainability aspect of the tree in terms of conservation, and the collecting so that you can sort, so that you can put into the table the best.
Takribani miaka 20 iliyopita, miradi miwili muhimu ilifanyika katika maeneo haya. Miradi hiyo ililenga kutambua na kukuza mizeituni na uvunaji wa gundi, na iliendeshwa na kutekelezwa katika kaunti za Marsabit, Samburu na Isiolo kwa lengo la kuimarisha sekta ya uzalishaji wa gundi na bidhaa zitokanazo na zao hilo. Hata hivyo, wadau mbalimbali katika sekta hii wamekuwa wakiendesha juhudi na mikakati ya kuimarisha uwezo na nyenzo za jamii zinazojihusisha na uzalishaji wa gundi ya mizeituni.
When these people are collect have a kg, even a kg, they have a ready accessible market on the ground where they can sell their resources. So with that one, it empowers them to go back again and collect more.
With pastoralist communities, you need to always give an immediate benefits. Otherwise, long-term plans will derail. So what we need to do, to answer the question about middlemen and broker, is to make sure that we have agents that can give immediate payment to the collectors.
Gundi ya mizeituni ina faida kubwa na ni maarufu zaidi. Kwa mfano, malighafi ya gundi ya mizeituni hutumika katika uzalishaji wa bidhaa na viungo muhimu katika utengenezaji wa rangi, vinywaji kama vile soda, dawa aina ya syrup, mvinyo, pombe, wino na gundi miongoni mwa bidhaa nyinginezo muhimu. Katika nyakati za Mfalme Farao, gundi ya mizeituni ilitumika zaidi katika uhifadhi wa miili ya wafu, huku historia za Biblia zikiashiria kwamba gundi ya mizeituni ilitumika zaidi katika udumishaji wa ubora wa rangi mbalimbali na kuwa kiungo muhimu cha dawa za kutibu na kupunguza maumivu mwilini, hasa matatizo ya tumbo.
Ningepata soko nzuri mahali naweza hii kuuza hii product yangu, itanipatia motisha hata ya kwenda kichaka na kutoa kuvuna kwa wingi. Na ile kitu inanifanya saa hizi nikipata soko nzuri, sioni haja kwa sababu gani mimi nitakaa town, nitakuwa nikiishi msituni. Town pengine naweza kuja mara mbili tatu nikitafuta chakula na kuingia.
So we realize that it is important that we engage the off-takers, the bigger off-takers, so that we work from that level downwards. We build a vertical integration, kind of model where once these communities are already organized, then they can actually produce what the market wants. They can actually collect what the market wants. Then we can engage these formal buyers so that they can actually be engaged in training, issues of quality, so that they can pay even better. They can do quality payments to the collectors.
Kwa mikakati na mipangilio mahususi kupitia ushirikiano wa serikali na wadau wengine, ipo nafasi kubwa zaidi ya kuboresha uzalishaji wa zao hili ili kufanikisha uuzaji walo kwa soko la kimataifa.
The commercial angle of gums and resins was not known. So one of the things we are using is the lucrative nature and the demand aspects of gums and resins. So already there is demand for the various products that gums and resins go into. So we work downwards to create that supply. Because if you look at the disconnect is that there is a lot of demand, but then there's a problem with supply.
Gum Arabic is a market that is worth around $1 billion, something less. The market is dominated by one actor, which is Sudan. We are trying to push our Kenyan gum, although it has a specific quality parameter that makes it a bit of a niche product, yeah? We fight against West African countries, we fight against Sudan and Ethiopia, so regional countries as well, and we are trying to squeeze in the market with our gum. It's not easy, but it's happening.
Hayo ndio tarajio yetu ya kuona kwamba jamii ya hapa wanaweza kutumia hizi natural resources kama tegemeo mbadala. Hata kama mifugo ikienda ikihama, at least wanaweza kutumia miti kama njia ya kupata mapato.
Wengi wa wanawake hawa ni wanachama wa kikundi cha kinamama cha Laisamis Gum and Resin Marketing Association. Kikundi hiki kilibuniwa mnamo mwaka 2014 kwa madhumuni ya kulainisha na kuelekeza biashara ya gundi ya mizeituni ili kuwawezesha wanachama wapate faida bora.
The problem is that counties like Wajir, Mandera, and for instance Garissa, that has very high potential of hagar, of opoponax, they've been overstressed because of those communities doing a lot of collection, because of those communities being very aware of the market. Above those counties, counties like Isiolo, Samburu, Marsabit, for instance, and Turkana for Gum Arabic, the trees potential, the collection potential has been barely tapped, barely. Our focus is to work on Marsabit counties, on Samburu County, on Turkana counties, which are counties where the potential hasn't been tapped even superficially. So I can tell you, sustainable collection is assured in those counties, even if the demand reaches 1,000, even if the collection reaches 1,000 metric tons per year, because we seriously have millions of trees that are ready to be tapped by communities.
Sustainability aspect, there is this project of restoration project through the done by in collaboration with the county government, FAO project with KEFRI, whereby we can create more, Acacia Senegal, like, planting more of that so that the produce can be more. So on sustainability aspect is we have mapped, we are working with the community so that they can conserve the tree, and at the same time adding, more species, the same species, so that you can have more trees and the production can be more.
Kwa miaka mingi kaunti ya Marsabit imechukuliwa kuwa eneo kame lenye njaa na umaskini. Kinaya ni kwamba eneo hili limesheheni utajiri wa mali asili yenye uwezo wa kukuza na kuimarisha uchumi wa kila mmoja pasi na tatizo lolote. Shadrack Miti, KTN News, kijijini Dikirr, Laisamis, kaunti ya Marsabit.